Muhimu sana kujifanyia tathmini wewe mwenyewe, na kujifanyia tathmini si dhambi. Watu wanasemaje kuhusu taaluma yangu ama kuhusu mimi? Hata Yesu kuna wakati aliamua kujifanyia personal assessment. Akawaita wanafunzi wake akawauliza, watu wananisemaje? Kila mtu alitoa majibu. CEO na board ni muhimu. Pia na ninyi mpate muda wa kufanya survey. Kwanza kwa kuangalia malengo ya kuanzishwa kwenu, namna mlivyofanya na kuridhika kwa watu juu ya huduma mnayoitoa kwao. Mtakapogundua watu wanasema nini, mtasikia sauti za watu zinazungumza, msizipuuze, zichukueni. Mtasikia nyingine kwa kweli hazina taarifa tu sahihi, lakini ni sauti zinasikika. Mtasikia wengine wanalaumu, wanasema taaluma ya ununuzi wakati mahali fulani, badala ya kurahisisha kazi, imekuwa ikiongeza urasimu zaidi. Badala ya kuweka uwazi, imeongeza mazingira ya watu kupendeleana, na kwamba baadhi ya watu kwenye taaluma wamekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na watu wanaoshirika kwenye zabuni, na hivyo kuwapa taarifa muhimu zinazohitajika kwenye mchakato wa manunuzi kabla ya mchakato wenyewe. Mtazisikia tu. Kama mimi layman nazisikia, maana zinasikika. Mtasikia wengine wanazungumza kwamba unapotaka kununua jambo au kununua kitu au huduma, ukifuata utaratibu wa manunuzi gharama yake itaongezeka zaidi kuliko kununua moja kwa moja. Mtazisikia. Mtasikia wengine wanasema ili uweze kufanikiwa lazima uwe rafiki wa afisa manunuzi. Mtazisikia. Mtu yeyote akiniuliza mimi kwamba taaluma ya ugavi ilianzishwa kwa nini, mwaka 2010, 2001 wakati tunaanzisha sheria ya ununuzi wa umma, hivi tulitaka kupata nini? Tulitaka kupata tija katika manunuzi. Tulitaka kupata uwazi katika manunuzi. Tulitaka kupata ununuaji wenye kuzingatia thamani ya fedha inayonunuliwa. Tulitaka kupata bidhaa bora zitakazodumu, na tulitaka kuondoa rushwa kwenye manunuzi. Inawezekana yako malengo mengine, haya najaribu kuyasema mimi. Kama malengo yalikuwa hayo pamoja na mengine, mkutano huu utumike kutathmini kwa sisi wakati tunaanzisha taaluma yetu hii na kutungiwa sheria yake. Je, tumetibu kile kilichokusudiwa